Kwa majina naitwa Gentil de Grace. Nimekuja kuletea kipindi chetu hiki ambacho tunaongelea kuhusu maabudu, na hii ndiyo session ya kwanza ya kipindi chetu ambapo tutazungumza zaidi sana na kupeana mashauri tofauti kwa wale ambao ni waabuduo. Mimi pia nafanya nyimbo za kuabudu na mimi ni mwalimu katika waabuduo. So nafundisha kuhusu waabuduo, na kabla niendelee kwa kujitambulisha hivyo, nasema kwamba maabudu sio lesson ambao unaweza pea mtu sema unamfunza kuabudu, lakini waabuduo ni level, ni kiwango fulani ambacho Mungu wa milele huwa peke yake anapea mtu neema na anamfanya kuwa mwabuduo. Isipokuwa leo kuna wale waimbaji wengi na wahubiri na watu wote ambao wanaitwa waumini ambao wameingia sana kwa hii ulimwengu ya kuabudu, hadi imebidi hata wengine basi kuwafunza mambo fulani fulani. Isipokuwa mwanadamu angebaki katika originality yake, basi hatungelikuwa na walimu wa kusema unafunza mtu kuabudu. Ni shauri tu kidogo ambazo tutaenda tukisikia kuhusu kuabudu, na leo tutagusia kuhusu nyimbo, kuandika wimbo wa maabudu, uandishi wa wimbo wa maabudu. Je, ni mapenzi ya Mungu? Na ili tujue kama ni mapenzi ya Mungu, ina depend na uhakikisho wa roho ya kila mmoja ambaye anatazama saizi. Itadepend na uhakikisho wako, lakini kwa niaba yangu nasema kwamba kuabudu Mungu ni mapenzi yake. Kumwabudu kupitia nyimbo ni mapenzi yake, maana anafurahishwa na watu wanaomwabudu kwa roho na kweli, na kupitia wimbo ni just namna gani unasitiza, yani ni expression ya maabudu yako, unajiexpress the way you explain your worship. Ni unaweza kuionesha, kuitekeleza kimwili, yani kuionesha kwa njia ya nje ya kimwili, unaweza ionesha kupitia song. Na nyimbo imekuwa kitu muhimu sana ambayo inabidi watu waelewe vizuri, ili kwamba tutambue nini ndiyo kuabudu Mungu kupitia wimbo. Sababu wengi wamefikiria kuandika na kusema Mungu wewe umenijaza sana, ama Mungu umenigusa, ama Mungu umenikomboa kwa damu yako, umenitumia mwana wako wa pekee aje anikomboe. Hiyo ndio maabudu. Sijakataa, lakini inabidi tuangalie utunzi na kupitia sehemu mbalimbali, sehemu zitakao kuja za kipindi chetu tunaongelea kuhusu namna gani kuabudu, basi tutaendelea kujifunza zaidi sana na tuelewe kuabudu inamaanisha nini. Mimi kama vile mwana wa Mungu naweza kushauria kwamba unapoabudu ujue kwamba kuna sehemu tofauti kati ya uumbaji wa mwanadamu. Kuna mwili, kuna moyo, kuna roho ambayo inabidi kutofautisha wakati unaandika wimbo yako ya maabudu. Na acha nikwambie neno moja ambao usiwahi sahau hata siku moja katika maisha yako ya uandishi. Kitu ya kwanza ujue kwamba kila kitu chote hapa duniani ambacho hakiwakilishwe, yani hakina representation katika ulimwengu wa kiroho, hicho ni ubatili. Hata iwe ni nyimbo, ukiandika nyimbo ambayo katika ulimwengu wa roho, ulimwengu inaitwa the spiritual realm, hiyo kama wimbo yako haijawakilishwa huko, hiyo wimbo ni ubatili. Hata vyote vitu zote tunazofanya, hata mahubiri, unaweza kuwa ni mhubiri na unaenda hubiri, mahubiri yako isipokuwa inawakilishwa katika ulimwengu wa roho, hiyo mahubiri ni ubatili. Ni kama tu mavumbi, ni kama nyumba, ni kama gari, ni vitu zinazopita, ni vitu ambazo hazina msingi. Maana msingi wa kila kitu ni roho. Na mwanadamu ameishi kwa confusion kubwa zaidi sana. Tunagusia leo nyimbo, waimbaji wamekuwa na confusion kubwa, wameshindwa kutenganisha roho na moyo. Wakati ukiimba nyimbo yako na inafika watu wanalia, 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 mtu anakuambia uliona jinsi watu walilia, tazama vyenye nikiimba watu wote wanalia sana, machozi. Machozi inatokana na hisia, na hisia ni ulimwengu wa chini, haujafikia kwa ulimwengu wa roho. Hisia haijamaanisha kwamba umeguswa kwa roho yako.
Hisia inamaanisha kwamba moyo wako umegusika, na kila nyimbo ambayo inaisha inamalizia kwa ulimwengu wa hisia, ile wimbo ni sio wa maabudu. Hiyo mwimbo ni hizo wimbo ambao tunaita secular, nyimbo za kidunia. Sababu ujazo wa hisia ni ujazo wa moyo ambao inatuconnect na vitu zote za kimwili, na melody ama maneno matamu ama historia fulani ambayo tunaweza imba kwa wimbo yetu inaweza enda igusane ama iambatane na historia ambayo msikilizaji wa wimbo amepitia, na inaweza weka ndani mwake, inaweza inua ndani mwake hisia fulani kuhusu kutokana na kumbukumbu fulani ambao umemkumbusha kupitia hiyo wimbo, na huwa inaweza mleta huyo mtu kulia, na hiyo haimaanishi maabudu hiyo inayo upako. Kulia haijakuwa ishara hata moja ya kuonesha kwamba wimbo ya mtu ni ya kiroho. Sababu nakumbuka nyimbo za tenzi kwa enzi za baba zetu walikuwa wakiimba nyimbo za tenzi, wanaimba nyimbo za tenzi, nyimbo nyingi za tenzi mnazijua zimeandikwa kwa vitabu. Na leo sisi sasa vijana tukikuja na tunaimba wimbo ya tenzi kwa kusanyiko ya wazee, unakutana mzee ameguswa sana kiwango anaanza lia. Wenda amekumbuka wazee wenzake ambao walifariki, japokuwa kitambo walikuwa wakiimba hizo nyimbo pamoja. Wenda nakumbuka tukio fulani walizozipitia zamani za kale kwa enzi walizoimba hizo nyimbo za tenzi. Lakini kwetu sisi tunafikiria kwamba hiyo ni upako ya wimbo. Ni confusion kubwa kwa waabuduo wakati wanafikiria upako ni watu kulia, ama upako ni watu kuambia kwamba nyimbo imewagusa. Mtu anaweza sema wimbo yako imemgusa, lakini muulize hiyo wimbo imekugusa wapi? Imegusa ndani ya roho yako ama imegusa moyo wako? Sababu inaweza gusa moyo wako, na hata wimbo ya Michael Jackson, hata wimbo ya Werrason, ya JB Mpiana, hata wimbo ya wanamuziki wengi wa duniani inaweza gusa moyo ya mwanadamu, sababu imetungwa kwa ajili ya kugusa mioyo za wanadamu. Na mnajua moyo wa mwanadamu ikiwa ndio uwanja wa mahisia, wimbo yako yote ikiwa na hisia ambao kwa Waingereza wanaita feeling ama kwa Wafaransa wanaita sentiment. Ukakuwa na wimbo ambao iko na sentiment ama iko na feeling, kuna uwezekano iguse moyo ya mwanadamu, na huyo mtu anaweza behave namna ambayo utafikiria kwamba hiyo wimbo inayo nguvu, ijapokuwa ni nguvu ya kimwili ambayo inagusa tu mwili ya mwanadamu. Sijui kama umenielewa kidogo hapo, lakini naona topic hii tutaendelea kuigusia kwa sehemu nyingine, na tutagusa zaidi kuhusu ulimwengu, yani level, ujazo wa kiroho katika utunzi wa nyimbo zetu. Na hiyo tukishaiweza, tutajua kwamba utunzi wa wimbo hauishie kwa level, kwa kiwango ya technique au kiwango ya melody, ya mipangilio ya kimwili, lakini inaenda zaidi ili kwamba nyimbo zetu ziwe zimewakilishwa katika ulimwengu wa kiroho, ziwe zimepata representation katika ulimwengu wa kiroho ambayo ndio ulimwengu wa kweli katika maisha ya mwanadamu. Basi karibu tu uendelee kufata kipindi chetu. Kwa sehemu ya pili tutaendelea kuzungumzia topic hii, na usipoteze hadi mwisho wa kipindi hii, ubaki chonjo na usiende mbali na sisi, na Mungu wa milele atakubariki. Basi karibu tena.